Ukawa ukijua kwamba mimi nilimtoa IZ kipindi ambacho hajulikani kabisa na hakuna anayemjua na hana kiwango kikubwa IZ cha kuimba, kwa sababu mimi nilikuwa namsupport hata kwenda kufanya mazoezi ya sauti. Hata sasa hivi ukaenda kufanya interview na IZ, mwambie imba, kama ataimba. Hawezi kuimba. Na maana hata nyimbo alizotoa amesapotiwa na unajua studio wanatengeneza sauti. Mimi kama binadamu, hata Mungu amesema mtu anapokukosea unatakiwa umsamehe. Kwa sasa hivi hawezi kufanya chochote kwa sababu hakuna mtu ambaye amemshika mkono akasimama kama vile nilivyokuwa nimesimama mimi.
Mwanafamilia wa chaneli yetu bwana, siku leo tumepata bahati ya kumtembelea yule mama wa miaka 49 mpaka Buza jijini Dar es Salaam. Tutapiga naye mastori mbili tatu, maisha yanaendaje baada tu ya lile sakata ambalo liliweza kutokea. Mambo
Safi, vipi?
mzima,
Mzima kabisa.
maisha yanaendaje?
Namshukuru Mungu yanaenda.
Sasa hivi naona umependeza kuliko kile kipindi cha awali.
Si stress zimeisha.
Stress zimeisha. Kitu gani ambacho unakikumbuka unajua kweli wacha maisha yapite?
Nakumbuka tu kwa sababu ni kitu ambacho hakijawahi kunitokea katika maisha yangu. Ni ile hali ya kwamba kusingiziwa kwamba nilifumaniwa na watu kunitukana sana mtandaoni. Ni kitu ambacho kilinipa changamoto na kuishi bila amani. Kwa hiyo lazima niishi katika stress. Kwa hiyo kwa sababu najua limepita hilo na mengine yanakuja. Na amani, ndio maana naona niko tofauti.
Kile kitendo cha kuambiwa kwamba umesingiziwa, umefumaniwa kilikuathiri kiasi gani?
Kiasi kikubwa sana, kwa sababu kilikuwa kimenikosesha amani. Maana ni kwamba nilitengeneza jambo jema lakini likaja kunipa hasara, kwa sababu hasara ni ile ya kwamba nilikuwa mtu ambaye nimejitoa kwa ajili ya kumpa mtu support, lakini baadaye nikaja kuonekana mama asiyefaa na kutukanwa sana. Kwa hiyo ni hali ambayo ilinifanya nikiwa sina amani, nikaishi nikiwa najiona kama sio mtu sahihi kwa binadamu.
Kuna watu wa karibu yako wanasema kwamba da ulikuwa huli kabisa baada ya kusikia kwamba umefumaniwa na mwanaume ambaye ana gari, unasikia wanasema ulikuwa huli kabisa. Kuna kweli?
Hapana bwana, nilikuwa nakula. Hivyo ni vitu ambavyo labda nilikuwa nikikaa nawaza tu kwamba ile kujuta kwamba ningejua nisingemsaidia, ndio maana yamenikuta haya, lakini sio kukosa kula. Nilikuwa nakula.
Kitu gani ambacho ulikuwa unatumia at least kinakutoa stress kipindi hicho?
Hamna, ni kukaa tu na watu kupiga story na kufuata ushauri wa watu, kwa sababu kuna watu ambao walikuwa wanajua tangia nilivyoanza ile issue ya kumsupport IZ, kuna watu walikuwa wanajua na nilikuwa nawashirikisha, na wenyewe ndio walikuwa wananitia moyo kwamba usijali, hivyo vitu ni vya kawaida, haujaanza wewe, wapo watu ambao walisaidia watu na kayakuta makubwa zaidi. Kwa hiyo kuwa na amani. Kwa hiyo vile nilivyokuwa nashirikisha watu ndivyo nilivyoanza mimi kupata matumaini ya kwamba kumbe ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo nikajikuta na mimi nakuwa sawa.
Wanasemaga rafiki wa kweli ni ule wakati wa shida. Wewe kwa upande wako rafiki gani ambaye alikuja akawa anakupa maneno mawili matatu kukufariji kipindi hicho ambacho wewe umeambiwa bwana umefumaniwa?
Rafiki zangu wengi tu walikuwa pamoja na mimi, kwa sababu hata kipindi ambacho tunafanya hivyo tulivyokuwa tunafanya kwa ajili ya kumsupport IZ, nilikuwa nao na walikuwa wanajua ninachokifanya. Kwa hiyo hata baada ya tukio walinifuata wakaniambia, bwana, chukulia kawaida, japokuwa jamii imekuchukulia tofauti, wamekuona wewe ni mtu wa tofauti, lakini uamini tu kwamba hivyo vitu vinatokea duniani, si kwako tu, watu wengi vimeshawatokea. Kwa hiyo kuwa na amani. Hapo nikaanza kujiona kumbe mimi niko kawaida, ni tofauti hata vile watu wanavyonichukulia. Kwa hiyo nikaamua kuliacha katika moyo wangu na kujiona niko sawa.
Kipindi wakati upo na IZ mlikuwa mkifanya shopping, ukwenda kufanya shopping sehemu Kariakoo, Mlimani City, kuna watu ambao walikuwa wakiwapungia sana mikono, wakiwashangaa. Lakini kipindi sasa hivi baada tu ya kuachana na IZ, unavyoenda kufanya shopping kuna ile hali inatokea?
Huwa nakutana na watu. Hata juzi nilikutana na dada mmoja Tabata. Nilikuwa nimeenda Tabata pale sehemu moja inaitwa Senene. Kuna dada mmoja aliniita kwa ajili ya kwenda kumfanyia kazi zake. Kwa hiyo wakati narudi napanda basi, dada mmoja akajitambulisha kwa jina la Rose. Akaniambia, nakufahamu wewe si dada Juliette, pole sana, pole, pole sana kwa matukio. Nikaitikia tu nikasema asante. Akasema naomba namba zako, nikampa. Kwa huwa inatokea sana mara kwa mara. Yaani wengi nikikutana nao wananipa pole pole pole. Kwa kuwa walikuwa wanaamini kile kilichotokea, wanajua ni kweli. Kwa hiyo Wanaomba namba, baadaye unakuta wanakupigia simu, hebu dada Juliette, naomba utuambie ukweli. Hivi ni nini ile ilikuwa? Na naongea nao na nawaambia ukweli kwamba nini kilikuwa. Wanajua kwamba kumbe ilikuwa tu ni kiki tu. Hivyo.
Kuna baadhi ya watu ambao waliwahi kukuonea labda kukuonea imani, wanasema wakajaribu hata kukupa hata support bwana, kwa vile mambo yameshatokea nini na nini, umeambiwa hivi na hivi lakini haijatokea hivi, hebu chukua hata hela ya soda hii, maisha yaendelee, farijika kidogo.
Hapana, kwa sababu support ya kukuweka sawa ni tofauti na support ya mtu mwenye shida, kwa sababu yule anayekupa pesa labda umemlalamikia, umepotelewa na pesa au unaishi kwa ugumu, na mtu anaanza kukuambia chukua hela basi kwa ajili ya kukusaidia. Lakini mtu hawezi kuambia chukua hela eti kwa sababu umepitia janga fulani, hapana. Wale wananipa msaada wa kunipa mimi katika saikolojia, yani kwamba niwe sawa, usiwaze sana, hivyo vitu ni vya kawaida. Kwa hiyo hawezi kuchukua hela akaniambia eti shika hii hela akatumie, hamna kitu kama hicho.
Leo bwana tumepata nafasi tena kukutembelea mpaka nyumbani kwako. Naona maisha yapo mazuri nini na nini, unaendelea kuenjoy. Vipi, kuna vitu baadhi ambavyo mliviacha kipindi kile mnakaa na hizi?
Kuviacha kivipi?
Yaani naona sehemu upo sehemu nyingine tofauti na ulivyokuwa unakaa kipindi kile. Si unakaa sehemu nyingine?
Kipindi kile tulikuwa tuna act. Kwa kila sehemu ambayo mlikuwa mnakuja haikuwa sehemu sahihi kwamba ndo sehemu yetu. Hapa ndo kwangu.
Kwa hiyo kipindi kile unaona unakupeleka sio kwenu.
Si tulikuwa tunatengeneza kitu. Kwa hiyo tulifanya harusi nyumbani kwa mtu. Tukawa tunafanya interview baadhi ya sehemu za watu. Yaani sikuwahi kufanya interview kwangu. Baada ya yeye kusema kwamba amenifumania, ndipo nilipoanza kuambia watu ukweli na kufanya kila kilichopo kwa kweli. Kwa hiyo hapa ndo kwangu, kula kote ilikuwa sio kwetu.
Maandalizi yote hayo unatupeleka sehemu ambayo sio kwako. Nani alikuwa anaratibu?
Ni mimi.
Umetumia kiasi gani cha haraka kwa haraka haraka tunaweza kusema bwana nimetumia kiasi fulani?
Kwa haraka haraka siwezi kutaja, ila nimetumia baadhi ya pesa sehemu ambazo tulikuwa tunaenda, kwa sababu sio rahisi mtu ufike tu sehemu umwambie nahitaji nyumbani kwako nifanye interview au nifanye kitu, sio rahisi mtu akubali kwa haraka haraka.
Okay, tunajua kwamba kila mtu anaikosea, lakini kuna baadhi ya vitu huwa tunakumbuka. Mfano unaweza kumkumbuka mtu wako amekukosea, lakini namkumbuka kitu fulani ambacho aliwahi kufanyia. Wewe kwa upande wako IZ unamkumbuka kwa lipi? Umemmisi kwa lipi?
Aise, wewe umeuliza swali gumu sana. Yaani niseme tu labda tu ukaribu ambao tulikuwa zile sehemu tulikuwa tunaenda kwenye party mbalimbali kwa ajili ya kwenda kufanya show. Basi nasema labda naweza nikasema nakumbuka kipindi hicho kwa sababu sasa hivi huwa sitoki sana. Kipindi hicho nilikuwa tunatoka kwa ajili ya kazi. Naweza nikasema labda nakumbuka kipindi ambacho tulikuwa tunatoka kwenda kwenye show. Basi.
Sasa hivi hutoki sana.
Huwa sitoki sana.
Mapokezi yanakuwaje ukitoka, kwa mfano kama sasa hivi upo peke yako na kipindi kile ulikuwa na IZ, mapokezi kuna utofauti mkubwa?
Kipindi kile tulikuwa tukitoka na hizi watu walikuwa wanaamini wale ni mke na mume. Kwa hiyo watu walikuwa wanatushangaa sana. Unakuta Juliette IZ, naomba simama tuwasalimie. Nilikuwa shangwe sana, tofauti na sasa hivi. Sababu sasa hivi baadhi ya watu tayari wameamini kwamba, au wengi wameamini na wengi hawajaamini. Kwa hiyo lazima kuwe na tofauti hapo ya kipindi kile ambacho tulikuwa tunaondoka pamoja na kipindi hiki ambacho natoka peke yangu.
Okay, watu wanaamini na wengine hawaamini. Unahisi kwa nini hawaamini?
Hawaamini kwa sababu si jinsi ambavyo tulivyotengeneza mwanzo. Tulitengeneza ukaribu, tukitoka ni wote, tukitembea, na jinsi tulivyokuwa tunaongea mitandaoni kwamba tunapendana sana. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu waliamini kwamba kile kitu ni cha kweli. Hakuna mtu ambaye alijua kwamba ile ilikuwa ni kiki tu.
Okay, mlitengeneza kwa ajili ya kufanya kazi. Vipi kazi sasa hivi zinaendelea? Unavyoona wewe, unaona yule pale sasa kazi inaendelea au zimesimama?
Ukawa ukijua kwamba mimi nilimtoa IZ kipindi ambacho hajulikani kabisa na hakuna anayemjua na hana kiwango kikubwa IZ cha kuimba. Ila mimi kwa juhudi zangu nilimtengeneza ili ajulikane na afanye vizuri hata kwenye kuimba, kwa sababu mimi nilikuwa namsupport hata kwenda kufanya mazoezi ya sauti. Hata sasa hivi ukaenda kufanya interview na IZ, mwambie imba, kama ataimba. Hawezi kuimba. Na maana hata nyimbo alizotoa amesapotiwa na unajua studio wanatengeneza sauti. Lakini hana uwezo wa IZ wa kushika maiki akaimba kwa sauti yake ya kawaida, hajui. Na tangia mimi nimeamua kuongea ukweli, kuweka watu wazi kwamba ile ilikuwa ni kiki, hakuna kitu chochote ambacho anakifanya tena. Kwa Maana hawezi. Mwanzo alikuwa anafanya kwa ajili yangu mimi, mimi nilikuwa na support na kubeba kila kitu chake. Tukiwa kwenda kurekodi nasimama. Natakiwa kwenda kufanya kitu chochote nasimama. Kwa sasa hivi yupo tu.
Wanasema kila mafanikio lazima awepo mwanamke. Huenda labda IZ sasa hivi anakosa supporter ya kuimba pasipokuwa na mwanamke, kwa sababu kipindi kile ulivyokuwa naye alikuwa anaimba, mimi nilikuwa namuona wewe, ningefanyia interview alikuwa anakuja anaimba na alikuwa akiimba mbele yako, lakini kwa sasa hivi hafanyi hivyo kama unavyofikiria. Unahisi anakosa kipi ambacho kinamfanya hivyo?
Sio kila ambaye anakosa mwanamke anakosa support ya kitu, hapana. Labda kwenye maendeleo ya maisha ndio unaweza usiendelee kwa sababu ya kukosa support ya mwanamke, lakini yule alikuwa kwenye kazi. Kwa hiyo pasipo mimi pia, kama angekuwa na meneja mzuri ambaye anaweza kufanya naye kitu pia angefanya vizuri, ila inaonekana hajapata mtu mwingine ambaye alisimama kama mimi, na ndio maana bado hawezi kufanya chochote.
Unahisi tatizo liko wapi anashindwa kupata manager?
Tatizo kwa sababu yeye mwenyewe ndio mtu ambaye anaharibu au aliharibu. Kwa sababu kama kuna mtu ambaye amejua picha mzima kuhusu mimi, hawezi kuingia kufanya naye kitu, kwa sababu anajua kama huyu mama aliamua kudhalilika kwa ajili yake na amemfanyia hivi, leo mimi niende nikamsupport, nini atanifanyia? Kwao ni ngumu.
Vipi, hakuna siku yoyote ambaye IZ aliwahi tuma ndugu zake awe mwenyewe kukuomba msamaha ili maisha mengine yaendelee, kwa sababu unaona kwamba mambo hayaendi?
Sasa hivi anatuma ndugu zake. Anatuma ndugu zake kwa ajili ya kuja kuomba msamaha. Ametuma kaka yake, baba yake kwa ajili ya kuomba msamaha kwamba IZ bado ni mdogo sana, hajitambui, tunaomba umsamehe na uendelee kusapoti kazi zake. Mimi nikasema mimi kama binadamu, hata Mungu amesema mtu anapokukosea unatakiwa umsamehe, kwa sababu hata Mungu ingekuwa sisi hatusamehe tusingekuwa tunapata hata riziki. Lakini tunafanya makosa mengi kwa Mungu anatusamehe. Kwa hiyo mimi nilimsamehe au niseme nimemsamehe, lakini siwezi kusapoti kazi. Sasa hivi nasimama kwenye kazi zangu, ila ninamuombea apate mtu ambaye atakuwa sahihi, atasimama naye na Mungu atamwezesha.
Wazazi wake wamekuja kukuomba msamaha, marafiki zake pia, ndugu zake wa karibu wamekuja. Unahisi wameona nini hadi wakaja kukuomba msamaha kwako?
Wameona tayari ameanguka. Kwa sasa hivi hawezi kufanya chochote kwa sababu hakuna mtu ambaye amemshika mkono akasimama kama vile nilivyokuwa nimesimama mimi. Kwa hiyo ni ngumu. Wameona kabisa kwamba huyu kwa sasa hawezi kufanya chochote kwa sababu hata waliokuwa pembeni wanataka kufanya naye kitu hawawezi, kutokana na yale ambayo amemfanyia. Mungu ikunjuke niweze kufanya naye tena kazi. Lakini mimi nimemsamehe, ila siwezi kufanya naye tena kazi kwa sababu tayari nimesimama kivingine. Siwezi tena kurudi kwenye kusimamia mziki.
Wazazi baada ya kuambiwa hivyo, walisemaje?
Wakaendelea kuniomba, wakaniambia tunakupa muda ujifikirie ili uweze kuwa naye. Nikamwambia sawa, lakini kwa sasa jibu langu ndio hilo.
Wanajua hapo kwako ni sehemu sahihi kabisa kwa IZ kufanya kazi, kuendelea kusikika na mitandao iweze kumfahamu.
Waliona. Mimi nikawaambia kwamba mimi tayari nimeshaongea ukweli kwamba mimi sio mke wake na nyie mnajua. Wakasema zipo mbinu nyingi ambazo mnaweza kufanya na kazi zake zikaendelea. Nikamwambia sawa, ila mimi namuombea apate mtu, lakini mimi siko tayari kwa sasa, ila nimemsamehe.
Umemsupport IZ kwa asilimia kubwa hadi ukaamua kujiita wewe ndio mke wake. Kuna kitu gani ambacho wewe ulikuwa unakifahamu, unakipata faida? Nitajia hata faida moja tu ukasema da, baada ya kufanya hivyo nimepata faida hii na hii na hii.
Mimi sijapata faida yoyote, ila nilitarajia kupata faida.
Hujapata faida yoyote?
Sikupata.
Mjasiriamali siku zote huwa anaangalia mbele.
Ni kweli. Nilitarajia kupata faida kwa sababu tulianza watu wakatupokea vizuri na kutupongeza. Lakini nilitarajia baadaye ningefanya vizuri sana kupitia biashara zangu. Lakini kutokana na kile ambacho alienda kusema mtandaoni kwamba amenifumania, baadhi ya watu walinishusha sana. Hata kazi ambazo nilikuwa nazipata baadhi ya makanisa kwa ajili ya kushonea watu kwaya na vitu vingine, wakaamua kucancel kazi kwa kuona kwamba ni mtu wa tofauti sana, tunampaje kazi za kimungu kufanya. Kwa hiyo ilinishusha.
Kwa hiyo hapo sasa ukaona zile business ulikuwa unazipata sasa mambo yamekuwa magumu.
Ziliyumba. Ila si unajua kwamba siku zote unapopitia mtihani hutakiwi kukata tamaa. Anayeombwa ni Mungu na Mungu ndio anamwezesha kila binadamu. Kwa hiyo niliyumba kidogo, lakini kwa sasa namshukuru Mungu nimesimama.
Kwa sasa hivi Mapokezi yapo vipi? Watu wanaendelea kukupokea, washasamea au washasahau baada ya kuendelea kukuona kwamba yale yalikuwa si maisha yenu ambayo mlikuwa mnafanya, yalikubali ilikuwa kiki tu?
Kuna baadhi ya watu wananifuata mpaka mtandaoni, bwana Da Juliette, kumbe tumefuatilia kiundani, kumbe hakukuwa na ukweli wowote. Hata message ninazo kibao WhatsApp hapa. Watu wananitafuta na kuniambia tunafuatilia, kumbe ni kweli bwana IZEE alikuwa ni ndugu yako tu, mdogo wako uliamua kumsaidia, kumbe ni tofauti na vitu vilivyokuwa tunakuchukulia. Wapo watu wengi sasa hivi yani wamefuatilia kiundani, wamegundua, wengine wamediriki kupanda magari kuja mpaka huku kuja kufuatilia, wamepata ukweli, wamejua na wanaongea wenyewe kwamba tumefuatilia, kumbe Da Juliette, kumbe hamna ukweli wowote. Pole sana, naambia asante.